Baba kafunguliwa.
Imba tena.
Alikuwa haongei, baba kafunguliwa.
Baba, baba huyo, baba,
Baba huyo baba.
Namkumbuka. Ehe. Tuambie mtumishi wa Mungu.
Tell us, servants of God.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, siwe sana bwana.
Namshukuru Mungu.
Unatoka wapi?
Ni natokea Mdando.
Mdando. Ilikuwaje?
He's from the nearby district of
Hebu tuambie.
Tunazidi kusonga mbele kwa njia ya imani kama kanisa letu jinsi ambavyo linaitwa Forward in Faith. Hivyo basi kuza kiwango chako cha imani ili Mungu azidi kukutetea na kukutendea. Ni muda wa ushuhuda, nipo na familia hii hapa ambapo watajitambulisha kwamba ni akina nani, wametokea wapi na Mungu amewatendea nini kupitia madhabahu hii ya Forward in Faith kwa mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Twende pamoja tusikilizane kwa uzuri ili tupate kujifunza na kutambua matendo makuu ambayo yanazidi kutendeka kanisani hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama.
Jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Anastasia Mligo, nimetokea hapa hapa Makambako.
Aha, sawa. Lakini nipo na upande wa pili pia watajitambulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu.
Jina unaitwa nani?
Naitwa Daniel Msewa.
Sawa. Nipo na mume na mke, wataelezea jinsi gani ambavyo Mungu amezidi kuwatetea. Basi nikianza moja kwa moja, Mungu amewainua wapi? Amewafungua wapi? Amewatoa wapi?
Mimi nilikuwa na changamoto mbili. Changamoto ya kwanza, mtoto alitoroka shule mwezi wa 8, akawa ametoroka, sikujua basi kabla alijaisha hilo kapata changamoto ya mwanaume akawa haongei.
Sawa, nimekuelewa. Okay, nayo ilitokea tu ni ghafla.
Ilitokea ghafla, tulikuwa shambani, tukakuta ghafla haongei. Tukaendelea tukasema hivi, tutafanyaje sasa tena
Manake unamuongelesha, unamsemesha, ajibu, aongei.
haongei. Na shambani nilikuwa naye mimi mwenyewe.
Okay. Kwa hiyo hukuhisi kwamba anafanya makusudi au utani au nini?
Mara ya kwanza nikajua anafanya utani, nikakaa siku ya kwanza hivyo hivyo, nikasema naumwa, anasema hapana.
Anajibu au haongei, anatikisa mabega au?
Kuna vitu, kuna muda anaweza kukujibu siku nzima swali moja, afu anabaki tu kimya. Sasa nikawa naangalia shida ni nini, nikamuita nani mama mkwe, nikasema hivi, mimi sijajua, labda huko nyuma alikuwa hivi. Akasema hapana, hii itakuwa tu ni nani, na mimi sielewi ni tatizo gani. Nikasema sasa mama, basi mimi narudi ambako tulikuwa nani shambani. Akasema sawa. Tukatoka pale tukaenda nani shambani tulikokuwa. Kufika kule hali ndo ikazidi, akakata kauli kabisa kutokuongea. Na wakati huo tumeshamfuatilia Anthony Mkane kwa njia ya simu. Tukatoka, nikasema hivi, hapa unaweza kutembea? Akanambia yeye kwa ishara. Nikasema sawa, kesho ni Jumamosi, naomba basi twende. Akasema sawa. Siku ya Jumamosi tukatoka tukaja mahali hapa. Tulipofika mahali hapa tukakutana na mtumishi, tulikutana na wale watumishi wanaopokea wageni.
Okay.
Akaja mchungaji Isaya akamuombea. Toka hapo ndo tukanani, ikawa siku ya kuvunja na kubomoa siku ya Jumamosi. Tukalala, hali ikazidi kuwa mbaya. Tukarudi tena nyumbani. Tulivyorudi nyumbani hali ikazidi kuwa mbaya mpaka siku ya Jumatano ndo nikawa mimi nafua nguo. Yeye akawa amekaa chini. Nikasema hivi, unaweza kusoma kitabu? Akasema yeye naweza. Basi kumbe yeye kumbukumbu alikuwa nazo. Akasema hivi, yani tulivyokuwa madhabahuni kule lilinifurahisha neno hili hapa. Nikasema neno gani? Ndo akaanza kusoma kile kitabu. Ilikuwa ni nani? Wainjilisti walivyopigwa, Wafilisti walivyopigwa na
Okay, akakusomea mstari wa Biblia.
akanisomea. Alivyonisomea nikakuta tayari ameshafunguliwa naongea.
Aha, okay. Kwa hiyo alivyosoma ule mstari ndio akawa amefunguliwa zaidi.
Akawa amefunguliwa zaidi na akawa naongea.
Kuhusiana na mtoto pia?
Na mtoto Jumapili ya kuvuka ng'ambo nikapigiwa simu kusema hivi nani mtoto yuko kwa bibi nyumbani. Ndo
Maana yake alienda kwa bibi, siku zote unamtafuta.
Ina maana ameenda, mama alienda kanisani siku ya Jumapili mjini. Akaenda kumkuta yuko mjini nani kwa bibi yake mwingine.
Okay, kwa hiyo mtoto alipatikana na mume pia akaweza kuzungumza na kuwa sawa.
Ndio.
Okay. Sawa. Moja kwa moja hapa basi nipate nafasi ya kuweza kuzungumza na baba mwenyewe huyu hapa. Natamani kujua kwa hii changamoto ambayo ilikukuta wewe ulikuwa unajionaje na ilikuwaje, ili tupate ushuhuda na jinsi Mungu ambavyo aliweza kukufungua. Karibu.
Amina. Changamoto iliyonikuta, kwanza mama akijaribu kuniuliza, naweza nikamjibu mara moja, nikakaa, yaani naona cha kumjibu hakipo.
Kuendelea.
I was not able to answer.
Baadaye ndo tukawa tunakusikiliza kwenye redio.
Then we listened to you in the radio.
Tulipokuwa nasikiliza kwenye redio
As you are listening,
Ndio.
hicho kipindi, wakawa wamekuja watumishi toka Dar es Salaam,
Ndio,
servants of God from Dar es Salaam were here.
tumewasikiliza sana.
We listened to them.
Mama akasema bwana, tuchukue jukumu la
Then my wife said,
La kwenda.
kuondoka.
Baada ya kufika hapa sasa, baada ya maombezi nini kimetokea?
what happened after prayers?
Na nikawa nimefunguliwa, nikawa naongea safi kabisa.
Kwa hiyo mama alikuwa haongei hivi.
Alikuwa haongei kabisa.
He was not able to speak.
Sasa ulikuwa unaishi naye vipi haongei?
Nilikuwa naishi naye hivyo hivyo. Ndio.
Na majirani walikuwa wanasemaje kwamba ikiwa baba haongei?
What were the neighbors saying?
Wakasema hivi nenda naye hospitali, nikasema hili jambo nitaenda kueleza nini? Mtu haongei.
Haongei.
Then I was not able to explain to the doctors because he was not able to speak.
Nitasema anaumwa nini sielewi. Ndio nikaamua kuchukua jukumu la kuja huku.
Then I coming here.
Piga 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 piga. Sema power. Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Anaweza. Mungu akubariki sana na
Yeah.
Okay, una kipi cha kumwambia huyu anayekusikiliza na kukutizama kwa sasa?
Naambia wawe na imani hata kama wanapitia jaribu, Mungu anafanya.